Fresh vipi?
Fresh.
Bwana una furaha ni hii Stars tu kupita au?
Nimefurahi mwanangu, nimepita kama hivi nini? Mambo yanaenda.
Jana mchezaji gani kakufurahisha katika mchezo wetu?
Katika mchezo wa Tanzania? Bwana, katika mchezo wa Kibu Dennis mtu hatari.
Kapiga shughuli.
Bwana. Awe akafanya shughuli kawa. So poa.
Bwana sio unamsifia Kibu wewe mnyama nini?
Sasa ulijuaje wako wewe mnyama, unyama ni mwingi babu.
Timu yetu kufuzu vile. Unaweza kusema nini yani?
Yaani kiufupi nimefurahi kwa timu yetu kufuzu kwa sababu ni mashindano makubwa ambayo hata taifa linakuwa kidogo
Unatambulika.
linatambulika.
Ulitegemea tutapita?
Sikutegemea sana, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ndio mipango ilivyokuwa.
Biashara inaendaje lakini?
Nashukuru Mungu kama hivi tunapambana nini, naona hivyo tunapambana mandinga nini, mafuta yamepanda, kwa hiyo na
Mafuta yamepanda. Lakini hesabu inatimia.
kiubishi hivyo hivyo.
Tuna force kingi.
Tuna force king yani.
Basi hamna noma, endelea kuenjoy na Stars.
Unyama mwingi.
Stars Tanzania tumepenya kwenye michuano ya AFCON, mataifa ya Afrika, michuano mikubwa kabisa ya ngazi ya soka katika bara la Afrika. Hili umelipokeaje?
Kwanza nimefurahi kwa maana ndio target yetu ilikuwa. Tumekaa muda mrefu kidogo hatujafurahi. Kwa hiyo qualify kuingia kwenye AFCON kwetu ni faraja kama mashabiki. Kama Watanzania vile vile.
Nini jana kimekunogea katika mchezo wenyewe?
Ile jitihada zao wachezaji, lakini na jihadi. Walikuwa wanacheza kwa kushambulia kwa pamoja, lakini wakushambulia wanarudi kwa pamoja. Lakini ile jitihada mmoja mmoja kwa kweli ilinifurahisha
Wakati mchezo unaanza, lineup ya Algeria ilikuwa na mchezaji mmoja tu anaicheza Algeria, yani anaicheza Afrika. Wachezaji wengine wote wanacheza Europe na mabara mengineyo. Lakini kwa kikosi cha Tanzania kilikuwa kina wachezaji watatu tu ambao wanacheza nje ya nchi. Maana wengine wanacheza ndani ya Afrika na wengine wanacheza nje ya bara. Ulikuwa na imani kwamba tunaweza tukafanya vile tulivyofanya?
kabisa kabisa, kwa sababu imani yangu kubwa ilinipa mimi kwamba jana tuliweza kufanya vizuri, kwamba ile timu ujue, ile timu haikuingiliwa na benchi la ufundi. Ile timu kwamba kocha alipewa madaraka mwenyewe, kwa hiyo timu aliandaa kocha kwa kifupi. Kwa hiyo mimi nilivyoona tu kikosi kimetajwa vile, kuacha baadhi ya wachezaji ambao walikuwa tayari washakuwa kama wao ni miamba ambao wamejichimbia mizizi, nikaona kwa tilipu hii tunaweza tukafanya vitu vya ajabu.
Samatta jana alikuwa anakosekana na haikuonekana tatizo.
Unajua kwa sababu gani? Samatta amekosekana, lakini tatizo kuonekana kwa sababu aina ya wachezaji waliopo si wale ambao wenye majina makubwa. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anatoa nani, alikuwa amehamasika kujitoa ili aweze kujihakikishia kwamba huko ninakokwenda, kwa maana mimi nitakuwa ni sehemu ya wale wachezaji ambao tegemeza katika timu ya taifa.
Haikukupa hofu kwamba leo Samatta hayupo?
Hapana, hapana. Kwa sababu mara nyingi muda mwingine Samatta ni mchezaji mkubwa, lakini muda mwingine mnapokuwa pale mnahitaji matokeo, kiukweli anakuwa si mtu yani mchango wake upo, lakini sio kivile katika hali ya kupambania.
Sema kitu na Watanzania wenzako, tayari sasa tumeshadumbukia AFCON.
Kwanza moja kwamba watu wa support timu yao, lakini pili, ushauri wangu kwa labda benchi la ufundi wajaribu kumwacha kocha awe na maamuzi yake ambao nahisi ni sahihi, wasiingie kwenye maamuzi ya kocha. Nafikiri inaweza kasaidia, sababu mara nyingi kwenye timu zetu hizi taifa mbele mpaka vilabu, kwamba watu wapo kisiasa, kwamba mara nyingi wanakuwa wanaingia kwenye kumwamulia kocha, na wakati kocha ni mtaalamu na upo pale kwa ajili ya kuleta mabadiliko katika timu. Kwa hiyo nafikiri wamwache tu kocha amue kile ambacho anahisi ni sahihi.
Katika dakika 90 za jana, nani amekufurahisha?
Bwana Kibu Denis, kama ndo mtu ambaye main character wa jana au man of the match, kwamba ni Kibu Denis ningempa.
Kauwasha jana.
Kakiwasha vibaya.
Asante sana.
Asante.
Ambao walikuwa wanatoka nje ya Tanzania, nje ya bara la Afrika, ambao walituwakilisha dhidi ya wachezaji wengi wanaotoka nje ya bara la Afrika. Hii inaonyesha kukua kwa ligi yetu.
Ni kweli waangalie wachezaji wetu wanaocheza ndani walivyoonyesha uwezo. Ukimwangalia mtu mmoja mmoja waweza kusema huyu anacheza Ujerumani, huyu anacheza Spain, kwamba watu utulivu, kukua kwa ligi ya ndani, aina wachezaji wanaokuja kucheza ndani, aina ya mechi wanazocheza kila siku. Kwa maana hiyo wachezaji wote wameweza kutengeneza uwezo na kujiamini.
Na jana wameonyesha uwezo mkubwa na watu walikuwa wana hali, wana nia ya kufika pale. Kila mtu anajisikia Samatta Samatta, na yeye anahitaji kumpita zaidi ya Samatta, na malengo yake yatimie. Na sasa hivi kwamba ndani ya ligi ya ndani mtu anacheza ndani ya klabu, lakini anamuona mwenzake anapata milioni 25 kwa mwezi, yeye anapata milioni 6, lakini anacheza naye kila siku. Na ndio maana kila mtu anaongeza sasa juhudi na uwezo na usikivu. Mpira unahitaji nidhamu na wachezaji wetu wameiva saa hizi, wameonyesha nidhamu hali ya juu na wakajua Watanzania wanahitaji nini, na kweli wametufikisha hapa. Ni jambo la kumshukuru Mungu na kuwapongeza na kulipongeza benchi letu la ufundi, kuipongeza chama cha mpira, rais wa chama cha mpira TFF Mheshimiwa Karia na uongozi wake. Napenda kuwapongeza na hamasa kwa wengine na vilabu na wachezaji wengine wa Tanzania. Sasa muda umefika, kila mtu ajitambue.
Bwana, asante sana.
Na shukrani.
Asante sana, asante sana.
Umekula uzi wa Stars.
Sawa sawa kabisa. Sawa sawa.
Mbona sasa kama uko na unyonge hivi?
Amna, sina unyonge, niko fresh tu.
Kwa kile kilichofanyika jana, timu ya taifa imefanikiwa kufuzu katika eneo ambalo lilikuwa linaonekana kama ni gumu hivi. Uganda aliposhinda, kama Tanzania angepoteza, maanake ilikuwa Uganda anakwenda Tanzania anabaki, lakini tukashikilia bomba mpaka mwisho wa safari. Unazungumziaje?
Mimi nazungumzia, nashukuru timu yetu imecheza vizuri. Namshukuru kocha amepanga wachezaji wake vizuri. Labda aboreshe zaidi kwenye ushambuliaji zaidi. Aongeze watu la ikiwezekana. Tutafika mbali. Hata mchicha ulianza kama mbuyu, tutafika tu tunapotaka kwenda.
Unajivunia Tanzania, unajivunia Taifa Stars?
Najivunia Tanzania, najivunia Taifa Stars, na ndio maana nimevaa uzi wa Taifa Tanzania.
Safari hii ni kama hakukuwa kuna kelele zile za hamasa kama tulivyokuwa tukizoea, na tumefanikiwa kupita licha kuwa mama ameweka milioni 500 kwa motivate vijana, lakini ile mara wasanii sijui wanasiasa haikuwepo na tumefanikiwa. Hilo unalionaje?
Mimi naona ni nzuri kwa sababu sisi timu zetu hizi kama ukiweka hamasa kubwa mara nyingi huwa hatufanyi vizuri. Sasa sijajua kwa nini kwamba hamasa tuna wachezaji wanakuwa wanajisahau au sisi wenyewe mipango yetu tunakuwa hatupangi vizuri, lakini mimi nahisi kwamba hamasa inatakiwa zaidi. Tujifunze tu hamasa ina maana gani na kukosa hamasa ina maana gani. Lakini hamasa ni nzuri zaidi kuliko ni kutokuwa na hamasa.
Uongozi wa shirikisho la soka chini ya Karia, mara mbili sasa tunaelekea AFCON, pia unaneneaje hilo?
Kwa kweli anastahili sifa. Anastahili sifa kwa uongozi wake. Tumpe maua yake.
Umefanya vizuri jana katika kikosi, katika mchezo, mchezaji gani amekukosha?
Anafanya vizuri. Kwa kweli wachezaji wote wako vizuri. Wote wako vizuri. Siwezi kusema kwamba mchezaji, kwa sababu ushirikiano wao ndio umetufikisha hapa tulipo.
Sema neno basi kwa vijana tunapoelekea katika michuano.
Kwa vijana tuchangamke, tuchangamke na fursa, tuchangamke kwa kucheza mpira vizuri. Tutafika mbali kwa sababu hata wenzetu wao nao walikuwa wanachangamka kwa kucheza, kujifunza mengi kwa watu, na sisi tunavyozidi kutoka tunapata kujifunza, tutaendelea vizuri. Kwa hiyo vijana wajifunze.
Asante.